Umuhimu wa kuwa na uwiano kati ya kuweka akiba kwa ajili ya dharura na kuwekeza kwa ajili ya siku zijazo badala ya matumizi tu ya kawaida. Yaani kuwe na uwiano wa akiba ya matumizi
Ndio.
na uwekezaji.
Na uwekezaji.
Sasa watu tunachanganya. Unawekeza hapo hapo na kula hapo hapo. Unasema biashara ngumu wewe, mpaka ufanikiwe sio leo.
Unakuwa mtaji.
Kumbe umewekeza baba na unakula pale pale.
Unakula hapo hapo.
Wataalamu wa fedha wanasema unatakiwa uweke akiba kwa ajili ya matumizi na ufanye uwekezaji.
Ndio. Okay.
Sasa watu wanawekeza kwenye biashara na akiba ya matumizi iko hapo hapo.
Hapo hapo.
Inatoka hapo hapo.
Yaani amefungua leo duka, jioni anamwambia mtoto akachukua sukari hapo hapo.
Mchele hapo hapo.
Au kachukua 2000 kanunue nyama pale kwenye kale.
Kanunue nyama pale pale. Wataalamu wa fedha wanasema hii sio sawa.
Basi kama umeliona hilo swala la elimu ni la muhimu sana, kwamba kabla mtu hajaanza biashara yake anatakiwa apate elimu kwamba kwenye hiki hata kama ni cha kwako, leo duka lako liko pale, unapoenda kuchukua mchele lipa kama mtu mwingine yeyote.
Unasikia nilipe nini? Nitoe hela huku niweke. Wewe sikia, huwezi kujikopesha mwenyewe, duka ni la kwangu.
Usinipangie matumizi.
Nikitaka kudondoka mimi sinaweka hela. Kwani hela ameweka nani? Si mimi. Unamwona kama ana hoja hivi.
Utakuwa unakwamisha wanaokuuzia.
Kumbe haelewi misingi ya kibiashara.
Lakini misingi ya